Na huku serikali ikiwa mbioni kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefanya mtihani wa KCPE amejiunga na shule ya upili katika kaunti ya Nakuru, ni afueni kwa baadhi ya wanafunzi.
Mbunge wa Nakuru Mjini Magharibi ameahidi kuwalipia karo wanafunzi wote 2500 wanaojiunga na shule za kutwa.
Hii ni baada ya zaidi ya wanafunzi 4,000 wa shule za bweni kulipiwa karo ya muhula wa kwanza kupitia hazina ya CDF.
Ivan Sasiba yuko katika eneo hilo ambapo shughuli hii inaendelea kwa sasa na tunaungana naye moja kwa moja. Bila shaka Asiba, ni furaha kwa wanafunzi hao 2500 ambao wanahitaji kulipiwa karo ya shule. Tueleze hisia zao ni zipi na pia ahadi yao kwa viongozi wa kaunti kuhusiana na kupewa karo na kufanya vyema katika siku za usoni kwenye masomo yao.
Naam, Rashid, hiyo sema ni hakika kwamba zaidi ya wanafunzi 2,000 watakuwa wakinufaika hii leo kutokana na mradi huu. Tuseme tu kwamba kutokana na masomo yao, na baada ya mbunge wa eneo hili Samuel Arama kuhakikisha kwamba pengine wamepewa nafasi hiyo ya kulipiwa karo. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na aweze kutuambia pengine hali vipi. Pengine tu mheshimiwa, ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie umuhimu wa mradi kama huu ni gani?
Tumekuja hapa, hii ni mara ya pili tunapeana. Tulikuwa tumepeana boarding schools, na vile mnajua constituency ya Nakuru Town West, kila wakati ikifika wakati kama huyu, wakati watoto wanaenda shule, we sponsor form ones wote, tunalipa school fees wote wanaenda boarding, na watu tulikuwa tumefanya I think 2 weeks ago. Sasa inakuwa leo tunataka kupea wale wanaenda day schools, na unajua boarding schools tulikuwa tunapea form 1 school fees yote ya first term, tunapeana yote ndio watoto wanaenda wote boarding. Sasa leo tunataka kupeana
Profesa Magoha, waziri wa elimu, alikuja na akaanzia shule Nakuru West Secondary School, tulikuwa tumemngojea kule na akakua, na ikawa tulifanya mop up ya kuzunguka kuchukua wale wote ambao walikuwa nyumbani, na mimi ndio nilitoa basi na hata nikaweka basi ya Nakuru West Secondary School mafuta na ikazunguka kwenda kuwachukua wale watoto.
10,000 kwa wale watoto wanaenda day schools. Hiyo ni ya chakula. So leo tumekuja hapa, the parents is 1 2000 vile wamesema, so that ndio watoto waingie shule waende kukula, hiyo tunawalipia lunch. Na unajua the government of Kenya at the moment tuko na 100% transition. Hakuna mtoto anatakana abaki nje.
Ikawa wale watoto wakija shule vile ambavyo tulihimizana, wataingia shule ya
Hata ndio tumeita walimu hapa, hata kama mtoto ana uniform inatakana aingie shule, na tumekubaliana namna hiyo. Baadaye nita make arrangements vile watoto wataenda kupata school, wataenda kupata uniform, so that ndio tuongee na watu hawa wadhamini watatusaidia.
kwa sababu na ya primary school waingie wale ambao wako na shida, tusijifanye tu shida, kusema shida itakuja, si ndio?
Hebu pengine kama unaweza tuambia ni mikakati gani au ni mbinu gani mliokuwa mkitumia kuhakikisha kwamba mmewafikia wale wote wanaostahili kupata msaada kama huu, na vile vile pia wale ambao mmewahusisha kuhakikisha kwamba mnachukua wale wanaostahili kupata.
Lakini kama iko tutasema waingie, na tayari kama mimi ndio niliwapokea wakaingia, wengine hawakuwa na chochote, hata shida ambazo tuko nazo hapa, honorable hamwezi kukubaliana na wengine hawakuwa na chochote, wengine hana uniform, hana hata ya primary.
Na mwisho tukisema wale waliopata wiki mbili zilizopita, wale shule za bweni ni kawa ngapi hivi na walipata ufadhili wa shilingi ngapi?
Unamlipia primary na kama ulikuwa unataka ndugu yangu rudia, lakini tuliweza kuwasaidia.
Wale tulipeana last time walikuwa kama 2500, na hata CS mwenyewe alikuwa hapa.
Na wale wazazi ambao wametoka Nakuru West, ukienda kuuliza watoto wenyu katika hotuba yangu ya Friday Assembly, nilisema wale watoto ambao wako kule na hawana uniform, nikasema mimi mwenyewe, sio shule, mimi mwenyewe nilisema nitawanunulia na wale ambao walikuja,
Tulikuwa tunaenda using the chiefs na provincial administration, tulikuwa tunaenda kwa manyumba tunawatoa wale wamepita mzuri. Unakuta mtoto ako na marks kama 369, ametoka shule kama ya serikali, public school. Tulikuwa tunaweka hata kama ameitwa mbali, tulikuwa tunapeleka zile shule mzuri mzuri karibu hapa. So we are using provincial administration chiefs and the DOs and the DC. Tulikuwa tunapita kila mahali, tulikuwa tunaenda kila mahali, tunaenda kwa nyumba, tukikuta mtoto wako tunamweka kwa gari tunapeleka shule.
na tayari tunasaidiana hayo. Wakati hata leo mheshimiwa anakuja, tulikuwa naye mapema sana asubuhi, niliingia akiwa mheshimiwa kabla ya saa 1 leo.
That's why I've said that we have said kila mtoto lazima akuwe shule with or without uniform.
Kuna yale ambayo tumezungumza kuhusu mambo haya ya uniform na tutasaidiana.
So what we have agreed, wale watoto wameenda kama ni day school, tumewapeleka kwa ile shule tumeweka hapo, au pengine hawakuwa wameitwa hapo kwa hiyo shule, lakini serikali imesema wapewe mabarua, alafu sasa kutoka hapo tutatoa pesa ya kwenda kuwatafutia uniform.
Kwa hivyo kwa sasa mjue kwamba watoto wako watafanya nini? Watasoma. Haya, ndio mwalimu ameongea,
Nitaongea na wadhamini wachache na mimi nitatoa pesa yangu because lazima kila mtoto akuwe shule kulingana na serikali inasema 100% transition.
ni chama cha walimu wote, so ile lugha wanaongea ni lugha ya wananchi wote.
La mwisho kwako, tuambie pengine mwito gani ulionao kwa wazazi ambao pengine huenda wakawa na watoto bado nyumbani ambao hawajajiunga kwa shule, pengine kutoka ukosefu wa pesa na pengine kama hayo, una mwito gani kwao?
Hapo tunakubaliana, hapo tunakubaliana. Na pia kuna kitu wamesema, ile kama mtu amekubadilisha ile shida sana.
No, hawawezi kuwa na akusabu ya pesa ikuji sasa ni kupeleka mtoto shule. So maybe it's an offense if you have not taken your child to school, because we have said if CDF imekutolea pesa yote, what reason do you have to have a child at home?
Unajua, ukitamani shida pia itakuja na iko na machungu na inasikia. Iko na machungu.
So every child must be in school.
So kama Mungu anakuwezesha kununua uniform mtoto aende shule, si ujipange tu, si hata mtoto yako afanane na yako, kweli ama si kweli?
That's where we are here. Sasa kama mtoto ako nje, huyu is a criminal offense saa hii kama mtoto anabaki nyumbani na sisi tuko hapa tunapeana pesa yote ya kuingia form 1 full fees. Tumekubaliana ya kwamba watoto wataenda bila uniform, so there is no reason why a child should be at home.
Najua pia yako akitembea na ya nyumbani utafikiri maisha maisha.
Kila mtoto anatakana akuwe shule.
So unajua pia yako hata anaanza kujidharau.
Tukihitimisha, pengine tunajua kwamba ni chini ya mihula miezi miwili hivi tutakuwa tukiingia katika uchaguzi mkuu.
Haya, sijasema ati nini, lakini si mzuri pia hata nitoe maoni yangu.
Mwito wako kwa wakazi wa Nakuru in general, pengine ni vipi Kuhusiana na swala hili nzima la uchaguzi.
Haya, sawa. Wewe kama ulikuwa
No, uchaguzi sasa ni wananchi wanaamua. Hivyo wanaona nimewafanyia kazi mzuri wanirudisha, wakiona kazi yangu ni mbaya, I'm ready to go home. Unajua hao ndio sasa wanatuajiri. Kama wanaona kazi yangu ni mzuri wanirudisha. Wakiona ni ngumu sikuwafanyia kazi, I'm ready to go home. Unajua we must go and serve this Kenya in other capacities. Si lazima ukuwe mjumbe ndio ukuwe in public life. So mimi naambia watu ya Nakuru Town West, let's elect leaders who will be able to assist them when need arises. Kama bursaries tumepeana, if they say nimefanya mzuri wanipe. Lakini jana nilishangaa sana because I was seeing the deputy president amekuja na watu kutoka Nairobi, wakina Ndindi Nyoro, wakina Gachagua, wanakuja kuongea Kikuyu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuambia watu watutusaidie, tuende kusaidia watu wetu wa Kikuyu. That's not the way to go. We should be able to have people who are assisting people on not tribal lines. Usaidie watu kama umechaguliwa.
Tukiwa tuhitimisha, kaa naweza pata pengine mmoja ambao kwa wale ambao wamenufaika kwa msaada huu wa leo au pengine mradi huu wa leo wa mzazi, atuambie tu pengine vile anavyojihisi kuhusiana na swala hili yote tu. Kaa yupo pengine ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie mtoto wako amesaidia kivipi kutokana na msaada huu wa leo, mradi huu wa leo wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wameweza kujiunga na shule za upili.
Wako hapa wengi bana.
Okay, mimi kwanza nikianzia, jina ni George Ougo Nyariwo. Mimi ni mkaji wa Kaptembwa. Na hii mradi ya mheshimiwa kwanza imesaidia watu wa Kaptembwa, watu wa Nakuru West kwa jumla. Na sasa hivi hakuna mtoto mwenye ako kwa nyumba ati fee mzazi labda ameshindwa kulipa fee. Watoto wote wako shule. Na ndio maana tunasema kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu the best investment ya ku eliminate poverty is education. Na ndio maana tunasema kama Arama amekubali kulipia wanafunzi fee, sasa kwa nini tumtoe? Kwa sababu kama ni kazi, Arama amefanya kazi, watoto wetu wako shule. Na ndio maana tunaomba wakaaji wa Nakuru West constituency wapigie Arama wampeleke.
Magoma, sekunde za kuhesabu, wewe kama mzazi wa eneo hili, pengine sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili?
Mimi naitwa Elias Magoma, chairman Nakuru Residents Association. Kitu ya kwanza ninashukuru sana siku ya leo, na tumeangalia Mheshimiwa Arama amehakikisha 100% transition ya serikali. Hiyo ndio kitu ya kwanza tunataka tuone, na amehakikisha kabisa, na ametuhakikisha sisi kama wazazi watoto wote wataenda shule. Thank you.
Pengine mliosikia watatu hao wakizungumzia wakiwa kama wazazi wa eneo hili, wakitaja tu pengine umuhimu wa mradi kama huu na vile vile kuhakikisha kwamba watoto hao wameweza kupata nafasi au kusoma au kule, tuseme tu kwamba kukawa wale wengine waliokuwa na karo zao za shule, lakini tutaweza tu kufuatilia swala hili na kujua pengine wale ambao watakuwa wamenufaika ni shule zipi watakao kuwa wamekienda, ikibainika kwamba wote wamepewa kwa ufadhili wa shilingi 10,000 katika zile shule za kutwa. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako mie Evans Asiba.
Evans Asiba huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nakuru.